Unajua kuna vitu vinasikitisha sana. Yaani nilikuwa naendelea kufanya research, mtu ambaye analalamika anasema serikali haiwathamini wasanii zaidi ya kuwathamini kipindi cha kampeni. Nimejaribu kufuatilia hiyo media yake yenyewe, media yake ipo kwenye jengo la DPP. Yaani media yake ipo kwenye jengo la DPP ambao ni mali ya serikali. Amewekwa pale, anafanya kila kitu anachofanya. Sasa unajiuliza, upo kwenye jengo la serikali, hausumbuliwi, haufanyi nini eh? Ndio maana una uwezo wa kufunga ofisi miezi 5, miezi 6, kwa sababu jengo haulipi kodi, jengo la serikali, jengo ni la DPP. Kama mtakuwa mmefuatilia historia ile jengo, mwenyewe amefunga, alikuwa amefungwa, alikuwa anauza madawa. Manake mali zake zote zilitaifishwa zikawa mali za DPP. Kwa hiyo unajiuliza, huyu anataka fedha gani nyingine apate? Anataka fedha gani nyingine apate? Tusichonganishe serikali wakati wanapata fedha kubwa kuliko wengine. Sisi hatupati fedha kama hizo. Wengine hiyo nyumba tungepewa sisi tukae tupumzike Mbezi Beach, lakini umepewa wewe, unafanya biashara, unaingiza hela na ulipi kodi, haufanyi, hausumbulii chochote kwenye hiyo nyumba. Acha kusema kuwa wewe upati favor serikali wakati ambao sisi tunaopata favor za kidogo kidogo tupo tumekaa kimya, tunashukuru kwa kidogo tunachokipata. Wewe unapata favor kubwa. Unapata favor kubwa. Alafu bado unalalamika, unasema kwa upati favor na serikali inakujali wakati wa kampeni. Don't do that bwana, usifanye hivyo, usifanye hivyo. Usifanye hivyo, kuwa na shukrani. Shukuru kwa kidogo unachofanyiwa. Eh? Wewe Mbezi Beach kodi shilingi ngapi hapa? Ushakuletewa hata siku moja bwana lipa kodi au lipi kodi? Acha bwana, usitaki tuseme vitu ambavyo vingi, usitaki tuseme vitu vingi, sitaki mimi kusema, sitaki.